Nanena nanyi walimu, naomba nisikieni, kaitoeni elimu Jumatatu mashuleni. Nawaomba kwa nidhamu, mgomo usitisheni. Walimu tunawapenda, msishiriki mgomo. Sitetei serikali na wala kundi fulani, ila wana tuwajali mwahitajika shuleni, kwani elimu ndo mali itawafaa maishani. Walimu tunawapenda, msishiriki mgomo. Ndio watoka likizo wafaa wachangamshwe, palipojaa uozo wafaa wakafundishwe. Msiilete mizozo wana wasihangaishwe. Walimu tunawapenda, msishiriki mgomo. Wanafunzi ndoto zao wawe kama nyinyi pia, ili kufika lengo lao ni elimu kupatiwa. Tukiwacha peke yao nguvu zitawaishia. Walimu tunawapenda, msishiriki mgomo. Tamati sisemi sana hapa namalizia, muyashike nilonena msije kuyapuzia. Ninawasihi kwa sana muweze kuzingatia. Walimu tunawapenda, msishiriki mgomo. Msishiriki mgomo, walimu tunawapenda.
Haya, msikilizaji, unaona tofauti ya shairi la leo la Gatanga na mashairi mengine. Hayo ni mashairi ambayo huwa tumehusika tukachangia tukayahariri, lakini hili unaona ulimi unakuwa mzito. Ni maoni yake na ni shairi lake MC Gatanga.